Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unaendelea pia kutufuatilia, basi hakikisha una subscribe. Ni matumaini yangu pia uko sawa kabisa na uko vizuri kwa ajili ya kuweza kuendelea pia kufuatilia taarifa kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukiendelea kupenyezea kupitia Majanta Online TV. Bwana, tunafahamu sasa hivi bado tukiendelea katika nyakati za dirisha dogo la usajili nchini Tanzania na vilabu tofauti tofauti pia vikienda vario sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa na vikosi bora zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia kwa wale ambao wanashiriki michuano ya kimataifa Simba pamoja na wananchi Young Africans. Bwana, mara baada ya kusambaa sana kwa taarifa za Feisal Salum Feitoto kuweza kuachana na Young Africans na taarifa za chini chini kuelezwa anatimkia katika kikosi cha wanalambalamba Azam Football Club. Sasa mambo yalienda vario sana na tunafahamu kwamba juzi Young Africans walikuwa na mchezo wao dhidi ya Azam Football Club na wakiibuka na ushindi goli 3-2, na baadaye mashabiki wa Young Africans walikuwa wakiimba kwelikweli kwamba hawamtaki Feisal, hawamtaki Feisal. Kwa maana hiyo tayari mashabiki wako vizuri na wako tayari pia kuweza kuishi maisha yao pasipokuwa na Feisal Salum Feitoto. Na hiyo sio hapa tu nchini Tanzania, ni duniani kote pia baadhi ya mashabiki wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia mashabiki nao wa Manchester United nao pia wamekuwa wakifanya hivyo kwa Cristiano Ronaldo, kwamba tayari kwa sababu Ronaldo ameonekana pia kuwa hawajali. Kwa hiyo mashabiki wa Feisal wameonekana pia kwamba Feisal hawajali pia wao mashabiki zao, ndio maana nao pia wakaamua kuimba hivyo kwamba hawamtaki Feisal. Kwa hiyo lolote lile wako tayari by the way kuweza kuishi vizuri kabisa. Sasa taarifa zinaendelea kusema kwamba Young Africans bado wameendelea kung'ang'ania kubakia na Feisal Salum Feitoto kupitia aliyekuwa afisa habari wa Young Africans Haji Manara ambaye amekula bani na shirikisho la soka Tanzania TFF, ameweza pia kufunguka kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekaa na Feisal Salum Feitoto na kuweza kuzungumza naye kuhusiana na kumuongezea mkataba, lakini pia kuweza kuboresha maslahi, na maslahi ndio kitu pekee ambacho kiliweza kumtoa Feisal Salum Feitoto kuna kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, itakuwaje Feisal Salum Feitoto amekwisha weza kuwaaga mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram, na itakuwaje sasa ule upendo ambao walikuwa akiupata pale mwanzoni kwa mashabiki, lakini pia viongozi pamoja na wachezaji wenzake ataupata vile vile, na kama ataendelea kupata hivyo hivyo, basi yawezekana ikawa ni upendo wa kinafiki ambao utakuwa ukiendelea kwa nyota huyo. Lakini vipi sasa maisha yake yeye? Inawezekana akawa amelivaa bomu kwa Young Africans, muda wote linaweza likamlipukia, wewe na mimi hatujui. Na vyanzo mbalimbali pia vikiwa vimeendelea kuandika kwamba Feisal bado anatamani na wenda akarudi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Vipi utamlaumu nani, Feisal Salum Feitoto au pengine management ambayo inamsimamia Feisal Salum Feitoto kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya na pasipo kumshauri vizuri zaidi pengine mteja wao ambaye ni Feisal Salum Feitoto kuhusiana na sakata lake la yeye kuweza kuondoka na kuweza pia kuaga katika kikosi cha wananchi Young Africans, kuaga mashabiki, lakini pia aliweza kutoa bio ile ambayo inaonyesha kwenye ukurasa wake wa Insta kwamba yeye sio mchezaji tena wa wananchi Young Africans. Kwa hiyo akirudi katika kikosi cha wananchi Young Africans itabidi airejeshe au itakuwaje bwana? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sisi tunaenda viral sana kwenye swala nzima la story ambazo pia zimekuwa zikiendelea kutrend nchini Tanzania. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.